Moja kwa moja sasa tuelekee huko katika mzozo wa Mashariki ya Kati ambapo vikosi vya Israel vimefanya mashambulizi ya anga huko Gaza katika vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Hamas, wakati ambapo Umoja wa Mataifa umesema wakazi wa Gaza wanaweza kukabiliwa na baa la njaa ndani ya wiki 6 zijazo. Mengi zaidi kuhusu yanayojiri Mashariki ya Kati anaarifu Grace Kabogo.
Mapema leo asubuhi, duru za polisi na usalama zimeripoti kuhusu mashambulizi ya anga ya Israel huko Rafah pamoja na kwenye kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Mwandishi wa shirika la habari la Ufaransa AFP na watu walioshuhudia wameripoti pia kuhusu miripuko mikubwa kwenye maeneo kadhaa ya kaskazini mwa Gaza wakati wa usiku, huku jeshi la Israel likisema kuwa ndege yake ya kivita imeshambulia zaidi ya maeneo 50 waliyoyalenga katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Baadhi ya raia wa Kipalestina walionekana kuyakimbia makaazi yao kaskazini mwa Gaza hii leo, wiki chache tu baada ya kurejea kwa sababu ya mashambulizi ya Israel ambayo wamesema yalikuwa mabaya sawa na yale ya mwanzo wa vita. Mashambulizi mengi yalielekezwa huko Beit Lahiya kaskazini mwa Gaza, ambako jeshi la Israel limetoa amri ya kuondolewa watu kwenye vitongoji vinne hapo jana Jumanne, likionya kuwa wako kwenye eneo hatari la mapigano. Wakati huo huo, Giancarlo, mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, amesema wakazi wa Gaza wanaweza kukabiliwa na baa la njaa ndani ya wiki 6 zijazo kutokana na kuongezeka kwa hatari ya njaa kila siku.
We estimate 30% of
Tunakadiria kuwa asilimia 30 ya watoto wenye chini ya umri wa miaka 2 kwa sasa wanautapia mlo na asilimia 70 ya wakazi wa kaskazini mashariki wanakabiliwa na njaa mbaya. Kuna ushahidi wa kuridhisha kwamba njaa, uhaba wa chakula, utapia mlo na vifo vitashuhudiwa katika wiki zijazo.
will be passed in the next 6 weeks.
Kulingana na Carlo, njia pekee ya kuepusha njaa huko Gaza ni kuhakikisha usambazaji wa chakula unafanyika mara moja na kila siku. Ama kwa upande mwingine, Umoja wa Ulaya umetoa wito wa kufanyika uchunguzi huru kuhusu taarifa za kugundulika makaburi ya pamoja katika hospitali mbili za Gaza ambazo ziliharibiwa wakati Israel inalizingira eneo hilo na majibu ya kina yatolewe. Msemaji wa umoja huo Peter Stano amesema hilo ni jambo ambalo linawalazimisha kutoa wito wa uchunguzi huru wa tuhuma zote na kwa kuzingatia mazingira yote, kwa sababu kwa hakika inajenga hisia kwamba inawezekana kuna ukiukwaji wa haki za binadamu. Israel imekanusha madai hayo yaliyotolewa na Palestina na kusema kuwa hayana msingi wowote. Naye waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema leo kuwa mashambulizi ya kijeshi ya Israel yamewaua nusu ya makamanda wa Hezbollah kusini mwa Lebanon wakati wa mapigano ya mpakani ambayo yalipamba moto sambamba na vita vya Gaza tangu mwezi Oktoba.
Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeripoti kuwa haki za binadamu zinazidi kukiukwa duniani kote na hali inazidi kuwa mbaya kwa miongo kadhaa sasa. Shirika hilo limetaja kuwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unashuhudiwa katika maeneo yenye mizozo kama Gaza, Ukraine, Sudan, Ethiopia na Myanmar. Suleiman Mwiru na undani wa ripoti hiyo.
Shirika hilo la kimataifa la kutetea haki za binadamu limeangazia migogoro inayoendelea katika Mashariki ya Kati kwenye ukanda wa Gaza na Ukraine pamoja na kuongezeka kwa serikali za kimabavu ambazo hazifuati utaratibu wa kimataifa kwa kukiuka sheria na kutojali haki za msingi. Katibu mkuu wa shirika hilo Agnes Callamard amesema matukio yanayotia dosari masuala ya haki ni pamoja na tukio la hivi karibuni la Israel kupuuza waziwazi sheria za kimataifa na kushindwa kwa washirika wake kuzuia umwagaji mkubwa wa damu uliotokea huko Gaza. Kando na mzozo unaoendelea wa Urusi dhidi ya Ukraine, ongezeko la migogoro ya silaha na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu umeshuhudiwa pia katika mataifa ya Sudan, Ethiopia na Myanmar. Callamard amesema kilichoshuhudiwa mwaka 2023 ni uthibitisho tosha wa kutofuatwa kwa utaratibu uliowekwa kwenye azimio la kimataifa la haki za binadamu.
Well, everything we're witnessing over the last 12 months is indicating that the international global system is on the brink of collapse.
Kila kitu tulichokishuhudia katika kipindi cha miezi 12 iliyopita kinaonyesha kuwa mfumo wa kimataifa uko ukingoni na unaelekea kuporomoka.
Multiplications of armed conflict, multiplication of violations in the context of those armed conflicts, justification of those violations.
Kuna ongezeko la migogoro ya kivita na ukiukaji wa haki katika maeneo yenye mizozo. Kwa maana nyingine ni kwamba serikali katika baadhi ya maeneo hazioni aibu kukiuka na kuhalalisha ukiukaji wa haki na hazifuati sheria za Baraza la Usalama.
In other words, governments are not shying away from claiming that they are violating and are justifying those violations.
Miongoni mwa mambo mengine, ripoti hiyo pia imekosoa matumizi ya Marekani ya kura yake ya turufu kwamba inabeza jitihada za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa miezi kadhaa juu ya azimio la kusitisha mapigano huko Gaza.
Vita vya Urusi dhidi ya Ukraine vinatajwa kuwa vimechangia kwa kiasi kikubwa ukiukwaji wa haki za binadamu duniani. Amnesty imesema Urusi ilifanya mashambulizi ya kiholela kwenye maeneo yenye watu wengi na miundombinu ya nishati na ile ya usafirishaji wa nafaka. Ripoti hiyo ya Amnesty International inaonyesha kuwa kwa sasa ukiukwaji wa haki za binadamu umefikia kiwango kibaya zaidi, wakati ambapo bado mizozo na vita vinaendelea katika baadhi ya mataifa duniani.
Asante sana Suleiman Mwiru. Tuelekee huko Berlin ambapo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak wameahidi kuisaidia Ukraine kwa kadri itakavyohitajika. Viongozi hao wametoa ahadi hiyo wakati wa ziara ya kwanza ya Sunak mjini Berlin tangu aliposhika wadhifa huo miezi 18 iliyopita. Licha ya ahadi ya wawili hao, kansela Scholz ameendelea kushikilia msimamo wake wa kukataa kuipatia Kiev makombora ya masafa marefu aina ya Taurus. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak aliyewasili Berlin baada ya ziara aliyoifanya Poland Jumanne ameahidi msaada zaidi wa kifedha kwa Kiev. Sunak amewaambia waandishi wa habari kuwa yeye na kansela Scholz wanaungana pamoja katika kuisaidia Ukraine na kwamba uchokozi wa Rais Vladimir Putin wa Urusi unapaswa kufikia kikomo. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz naye ametilia mkazo hatua ya mataifa hayo mawili kuisaidia Ukraine akisema,
Mabibi na mabwana, naomba nirudie jambo moja muhimu sana kwangu. Bila ulinzi, kila kitu ni sawa na bure. Nasema hivi kwa kuzingatia vita vya kichokozi ambavyo Urusi imevianzisha dhidi ya Ukraine kwa zaidi ya miaka 2, vita vinavyoendelea kusababisha mateso yasiyo na kifani na uharibifu mkubwa. Ujerumani na Uingereza zinasimama pamoja upande wa Ukraine. Lengo letu liko wazi, kuiunga mkono Ukraine dhidi ya uchokozi wa Urusi. Ujerumani na Uingereza ndio waungaji mkono wakubwa wa Ukraine hapa Ulaya, na madhumuni yetu ni kuendelea kuisaidia kadri itakavyohitaji.
Solange wie das notwendig ist.
Licha ya kuiunga mkono kijeshi Ukraine, Scholz ameutetea uamuzi wake wa kuipa makombora ya masafa marefu aina ya Taurus, akisema kuwa hakuna nchi iliyoipatia Ukraine mifumo mingi ya silaha kama Ujerumani, lakini kamwe haitatoa makombora hayo na msimamo wake hautobadilika. Sunak aliye katika ziara ya siku 2 amesema kuwa nchi yake inajiweka katika hali ya utayari kwa vita kwa kuongeza bajeti ya ulinzi kwa asilimia 2.5 ya pato la taifa kufikia mwisho wa mwaka 2030. Alitoa kauli hiyo akisema kuwa mataifa ya magharibi yanakabiliwa na moja ya nyakati ngumu zaidi tangu vita baridi vilipokwisha. Aliahidi pia kupeleka silaha zenye thamani ya pauni milioni 500 nchini Ukraine. Awali Sunak aliwatembelea wanajeshi wa Uingereza na Ujerumani katika kambi ya jeshi mjini Berlin kabla ya kukutana na kansela Scholz. Nchi hizo mbili, mbali na ushirikiano katika masuala ya usalama, zimejadili pia kushirikiana katika masuala ya nishati na mapambano dhidi ya uhalifu wa kupangwa. Katika hatua nyingine, mataifa hayo mawili yametangaza mpango wa kutengeneza mifumo ya kisasa ya mizinga ya ufyatuaji makombora aina ya howitzer inayoweza kuendeshwa kutoka mbali kwa ajili ya operesheni za kijeshi za hapo baadaye.
Ni taarifa yake Angela Mdungu.